Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumeamua kukuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kama tunavyojua katika siku za hivi karibuni kumekuwepo kwa taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea ku happen na ambazo zimekuwa zikiendelea kutenda katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha taarifa hizi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tunavyojua siku ya jana kulikuwepo na uchaguzi wa rais wa TFF, wa shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF, na Bwana Wallace Karia akipita bila kupingwa katika uchaguzi huo. Na uchaguzi huo wajumbe ambao walitakiwa kumchagua ni pamoja na wenye viti wa vilabu hapa Tanzania kwa maana ya ligi kuu. Lakini kwa taarifa tulizonazo hakika kabisa vilabu vitatu vilikosa sifa ya kupiga kula katika uchaguzi huo. Klabu kama Young Africans ambayo ilituma mwakilishi lakini mwakilishi akakosa sifa ya kupiga kura, lakini Coastal Union ya Tanga nayo ilituma mwakilishi na vile vile akakosa sifa ya kupiga kura. Halikadhalika klabu ya Dodoma Jiji ambayo nayo ilituma mwakilishi naye pia akakosa sifa ya kupiga kura kwa ajili ya kupata wajumbe wa kamati ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bara. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imezidi kutembea katika mitandao ya kijamii na watu pia wamekuwa wakizungumzia sana na kuona kwamba Young Africans ndiye aliyekuwa mpingaji mkuu wa Wallace Karia kugombea katika urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini mara baada ya kuchaguliwa ama mara baada ya kuidhinishwa kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, alijaribu kuzungumza na alikuwa na mengi ya kuzungumza pia, lakini kikubwa alichokisisitiza ni kwamba ushirikiano katika kuhakikisha kwamba wanaujenga mpira wa miguu Tanzania. Yale yote ambayo yametokea ni kama chuma tu kilikuwa kinapitishwa kwenye moto na Mwenyezi Mungu aliruhusu iwe hivyo. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya yale yaliyotokea, ila bali hata focus na mpira wa Tanzania. Yapo mengi ya kusimamia, wala si wakati sasa wa kwanza kushindana na yale ambayo yalikuwa yanamkabili hakiki, kutokana kwamba pia kuna mawakili ambao walikwenda mahakamani kwenda kufungua kesi juu ya kubatilisha uteuzi wake wa kuwa mgombea wa urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mambo yamekuwa mengi sana mara baada ya kuidhinishwa kuwa rais sasa wa awamu nyingine wa miaka 4 katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bara TFF. Lakini kikubwa alichokizungumza kwamba bodi ya ligi itaendelea na majukumu yake, lakini pia haitakuwa closed sana na TFF na ile kama zamani ilivyokuwa ikitamkwa bodi ya ligi stroke TFF haitakuwa hivyo tena, ni kama itajitegemea na majukumu yake yatakuwa ni kusimamia ligi na yale yote ambayo na zile kanuni ambazo TFF wataziweka na tayari wameshakwisha kuzitunga za kuiongoza ligi kwa msimu huu wa 25-26. Kwa hiyo jukumu lao kubwa kama bodi ya ligi ni kuhakikisha kwamba wanafuatilia yale yote ambayo yataonekana yanahitaji kusimamiwa. Lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo vimezidi kutendeka katika weekend hii ni pamoja na usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi juu ya Suleiman Mwalimu ambaye taarifa zilianza kutoka jana jioni na Simba Sports wenyewe tayari wameshakwisha kuwaalika mashabiki wa klabu hiyo, huenda likatokea jambo kubwa siku ya leo. Lakini si hivyo tu, aliyekuwa kiungo wa klabu ya Young Africans Khalid Aucho kutoka katika taifa la Uganda, naye tayari ameshakwisha kukamilisha usajili wa miaka 3 ndani ya Singida Black Star, licha ya kwamba alishawahi kuzungumza kwamba kutokana na mapenzi yake na klabu ya Young Africans hataweza tena kucheza Tanzania, lakini Singida Black Star wamemshawishi na amekubali kujiunga na klabu hiyo na tayari muda wote atatambulishwa kama mchezaji wao. Ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni Singida Black Star wana siku yao ya Singida Day ambayo itakwenda kufanyika huko Arusha, na ndiyo siku ambayo itakuwa ni siku ya kutangaza wachezaji wao waliowasajili katika msimu huu. Lakini kwa taarifa za kuaminika kabisa tulizonazo ni kwamba Singida tayari wameshakwisha kukamilisha usajili wa kiungo huyo Khalid Aucho ambaye alikuwa anakitumikia kikosi cha Young Africans. Taarifa zipo nyingi sana za kimichezo na yale ambayo yalikuwa yakizungumziwa kuhusiana na klabu ya Young Africans kudondokea katika mikono ya FIFA, na hiyo bado yanaendelea. Huenda pia na panga zito likapita katika klabu ya Young Africans kutokana na klabu hiyo kujihusisha na masuala ya kisiasa. Mambo yako mengi sana na taarifa zipo nyingi sana, na miongoni mwa taarifa hizo tulizokuletea ni pamoja na mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Ngao ya Jamii, mchezo ambao utawakutanisha miamba kutoka Kariakoo, Simba na Yanga, mchezo ambao unatazamwa kuwa na ukubwa zaidi. Mchezo huu utafanyika siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9, siku ambapo ligi rasmi itafunguliwa na mchezo huo utachezwa wa Ngao ya Jamii. Mwanzo ilikuwa imetajwa na kutolewa kanuni ambayo ilikuwa inawakutanisha mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne. Ina maana mshindi wa kwanza angecheza na mshindi wa tatu na mshindi wa pili angecheza na mshindi wa nne katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa sasa kutokana na ratiba kubanana na kuchelewa kwa ligi kuanza, basi mshindi wa kwanza atakutana na mshindi wa pili kwa maana ya klabu ya Young Africans watachuana vibaya mno na klabu ya Simba katika kuwania kombe hilo la Ngao ya Jamii. Ni dhahiri shahiri kwamba tarehe 16 hiyo mechi inaweza ikachezwa katika majira ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tayari maandalizi yameshakwisha kuanza na yale yote ambayo watu walikuwa hawayajui sasa ndo hivyo kwamba mechi hiyo itakuwa siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 ikiwakutanisha Young Africans ambao ni mshindi wa msimu uliopita kwa maana ya msimu wa 2024-25, basi atakutana na mshindi wa pili kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wamekwenda kukita kambi ya pre-season huko Misri katika mji wa Ismailia. Lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tayari wameshakwisha kujizatiti vibaya mno na kikosi kinajengwa kwa ajili ya kuja kuweka ushindani katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo kujificha huko kuna maana kubwa ya kwamba huenda wakaanza na kombe la Ngao ya Jamii kwa maana ya fainali hizo ambazo zitachezwa tarehe 16. Lakini halikadhalika kwa upande wa klabu ya Young Africans, wao ambao hawajatoka ndani ya Tanzania, pre-season yao wakimalizia hapa hapa Tanzania na wakienda kushiriki mchezo wa kirafiki dhidi ya Lion Sport, siku ambayo ilikuwa ni ya kuadhimisha kama Lion Day, ambapo Young Africans walikwenda kushiriki michuano hiyo na tayari wameshakwisha kujihakikishia ubingwa katika mchezo huo na medal pamoja na kombe, kama jinsi ilivyokuwa kwa msimu jana wakienda kushiriki kombe la Toyota Cup kwa South Africa na wakienda kucheza finali na Kaizer Chiefs na kuiadhibu kwa mabao 4. Hivyo kwa upande wa Lion Sports yeye alikabidhiwa zake tatu na kuhakikisha kwamba Young Africans anachukua kikombe hicho, na tayari wameshakwisha kurejea Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mechi hii ya Ngao ya Jamii ambayo itawakutanisha na Wekundu wa Msimbazi. Simba atakubali kufungwa mara ya 6 mfululizo na Young Africans ama atakwenda sasa kukata huu uteja na ataanza ubabe kama jinsi ambavyo alikuwa ni mbabe katika misimu iliyopita.